Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu walimu, watukufu wanafunzi, watukufu wazazi na wale wote ambao kwa muda huu wanatuangalia kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Kwa ujumla tuseme hatuna budi kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia sisi kuwa ni miongoni mwa Waislamu. Walillahi alhamdu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndani ya muda huu tukiwa tupo ndani ya msikiti wa Ijtimai hapa Kidoti Zanzibar, tukiwa tumepata neema ya ugeni wa walimu pamoja na wanafunzi na baadhi ya wazazi kutoka Almadrasatu Asasuddin Alislamia, madrasa ambayo inapatikana Kianga, mashuhuri Kianga Domoni. Walillahi alhamdu, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa ugeni huu ambao unafuata suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na swali zima la kutembeleana, kama kudumisha umoja ima kuimarisha umoja na upendo na mshikamano kati ya madrasa hizi, hii na ile. Na furaha juu ya furaha, ugeni huu walillahi alhamdu kwa muda huu umeonelea ipo haja utupitie hapa markazi Kidoti kwa ajili ya kusalimiana na kuagana kwa kheri. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyowaleteni kwa kheri na kwa salama, awarejesheni mkiwa mmejaa kheri na mkiwa mmerudi salama usalmini. Semeni amin. Kwanza sina budi niwaambieni karibuni sana na hongereni sana kuwa miongoni mwa chaguo lenu walimu pamoja na wanafunzi na wazazi kupita hapa markazi Kidoti, kwanza kuja kututembelea na kuona mazingira yalivyo. Tunamwambieni kwamba mjisikie mko nyumbani, kwa sababu yawezekana nyinyi ikawa ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini wazee wenu imani yetu wengi weshashiriki shughuli za hapa, wengine kwa kuja hapa kukiwa na ijtimai ima itikafu, na wengine kwa huko huko waliko wamechangia kwa moja ima mbili kwa hali na mali mpaka hivi sasa, walillahi alhamdu, ndo tunaona hivyo hali ilivyo. Kwa hiyo karibuni sana, na kiukweli tumefurahi. Cha kuwalipa hatuna sisi isipokuwa atawalipeni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi mnayeniona hapa ni mmoja katika mashekhe matuseme walimu wanaosimamia shughuli hizi hasa za kimsikiti hapa Kidoti Markazi, ambaye ninaitwa Maalim Saidi Nyange au wengine huniita Sheikh Saidi Nyange. Vyovyote utakavyoniita basi nitaridhika. Ukiniita ustadhi pia ninaweza nikaitikia, ukiniita shekhe, ukiniita mwalimu, kwa sababu na mimi ni mwalimu, nishasomesha sana watoto kama nyinyi na zaidi ya nyinyi. Kwa hiyo mjisikie muko darasani.
Lakini kwa vile nyinyi ni wageni na ni wageni maalum wenye kustahiki heshima zote kwa hapa mlipofika, basi tutazungumza na walimu hawa ikiwa kuna lolote watakalohisi kwamba lionekane na wanafunzi wenzetu na wanajamii wenzetu huko duniani, basi tutawashauri juu ya hilo na nyinyi museme chochote. Kwanza, baada ya kusema mimi, kitafuata kitendo fulani hapa, na kwa mujibu walimu walivyotueleza, kutakuwa kuna Qur'ani, wao ndo watamjua ni nani muhusika kidogo tu, alafu kutakuwa kuna nashid kidogo, kujitoa toa usingizi, kwa sababu umepiga mbio sana, wengine ndo tunawaona wamechoka sana. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna majina yale tunaoyazoea tunaoyajua ya sura za Qur'ani. Baada ya hapo yatafuata maoni, na kwa vile tuko wanaume tuko wanawake, tutaomba maoni yatolewe na mwanamama kule ustadhati. Lakini pia mwishoni kutakuwa kuna shukrani kwa walimu, zitatolewa na walimu au mwalimu shukrani hizo kwa ajili ya kuagana. Inshallah shughuli yetu itaenda vizuri, na kama ilivyosemwa kwamba wanafunzi wenzenu watakuwa na muangalieni kabla hamjafika huko mjini, itakuwa taarifa zenu zishafika. Mefahamiana? Kwa hiyo watakaosoma nashidi wajiweke vizuri, tumefahamiana. Atakaye kadhalika atakayeanzia kusoma Qur'ani na yale majina ya sura bila ya hofu. Hapa mko nyinyi tu na walimu, tumefahamiana eh? Leo dada atakuona huko, mama atakuona, baba anaweza kukuona, na ukifika tu atakuambia kweli mmefika Kidoti hii, msikiti hapa na nyinyi hawa hapa. Kwa hiyo ukilala hiari yako utaonekana hivyo hivyo, fulani hakuwepo, alikuwa anasinzia kule, alikuwa anatembea, kila kitu kitakuwa wazi kabisa. Tunafahamiana vizuri. Sasa nafasi hii tunairejesha kwa mwalimu husika huyu. Kwanza atajitambulisha ni nani, alafu tutamuomba amruhusi kwa niaba huyo msomaji matayasara min alquran atusomee hapa kwa ajili ya kuifungua shughuli yetu rasmi kwa muda huu mchache, ili ifikirie wakati tuagane na tufike mjini bado jua liko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia zada za heri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nafasi niliyopewa ni kujitambulisha jina langu. Baada ya kujitambulisha, tuanze ile shughuli yetu kwa kumwanza mwanafunzi ambaye atakayeanza kusoma Qur'ani tukufu. Kwa jina anaitwa Ustadh Hamad Juma Hamad, ambaye naishi Daraja Bovu, lakini pia nasomesha madrasa tuna Asasuddin Islamia iliyokuwepo Kianga Domoni. Inshallah, kwa kuendelea, mwanafunzi Asmau Yusuf falyatafaddal. Asmau Yusuf falyatafaddal.